Tunaenda kipindi cha neno, kuwa tayari kujifunza. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalibariki jina lako takatifu. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba tena neema yako tunapoenda kujifunza neno lako la uzima, tukapate kuelewa na maandiko, ili Bwana tukapate kuishi maisha yanayokupendeza wewe, tukapate kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi na kila changamoto zilizoko mbele yetu. Ninamsogeza kila msikilizaji na mtazamaji popote pale alipo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya ufahamu wake. Ninaomba kwa ajili ya masikio yake ya ndani na macho yake ya ndani. Ninaomba Bwana ukapate kunyamazisha kila kelele za adui tunapojifunza, akapate kuelewa na maandiko. Baba, na mimi mtoto wako na mtumishi wako ninashuka Bwana, naomba kala Roho Mtakatifu kwenye kinywa changu, nikapate kuisema ile injili kwa ujasiri mkubwa, dalili za ishara na nguvu zikambatane na neno lako. Roho Mtakatifu tufundishaye tufundishe. Roho Mtakatifu tuombeaye tuombe kwa Baba. Roho Mtakatifu uliye msaidizi wa kweli, msaidie kila mmoja wetu. Bwana, tupate kusimama katika njia yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Tunaendelea na kichwa cha somo ambacho tulianza somo ili siku ya Jumatatu, na leo tunaenda siku ya tatu. Kichwa cha somo kinasema amini katika uweza wa Mungu. Uweza, kuna mtu hapo nimeona ameandika uwezo. No, andika uweza. Uweza na uwezo ni vitu viwili tofauti. Uwezo ni human capability, nguvu ya kawaida ya binadamu anaweza kufanya kitu. Lakini uweza ni supernatural ability to make things happen. Kwa hiyo tunaposema uweza wa Mungu ninamaanisha sio uwezo. Kuna mtu ameandika uwezo hapo, badilisha, andika uweza. Amini katika uweza wa Mungu katika kukabili changamoto iliyoko mbele yako. Tuliangalia kitabu kile cha Nyakati wa Pili 13:15 mstari wa 20. Naomba ukipata muda wako usome, nitakupa tu brief summary ili tuweze kuendelea. Ni habari ya mfalme Abia, mfalme wa Yuda, walienda kupigana na mfalme Yeroboamu, mfalme wa Israeli. Ni kipindi ambacho taifa la Israeli walikuwa wamegawanyika, kabila mbili zilikuwa ziko chini ya Yuda, au niseme chini ya Abia. Sasa Abia alikuwa ni kijukuu au ni mjukuu wa Suleiman, kitukuu cha Suleiman, kwa sababu baada ya Suleiman alikuja Rehoboam. Rehoboam ndo alipomaliza akafa, akaja Asa, nafikiri Asa then Abia. Kwa hiyo sasa hawa ni wajukuu wa Suleiman, yani ni kitukuu cha Suleiman. Suleiman aliasi kwa kuoa wanawake wengi, wakageuza moyo wake akaabudu miungu mingine. Kwa hiyo ufalme ambao Mungu aliahidi kwamba atampa Daudi kumiliki Israeli, akanyang'anywa kabila 10, akapewa kabila 2 tu. Yeroboamu ambaye alikuwa ni mwasi dhidi ya Suleiman alikuwa ametorokea Egypt. Aliposikia kwamba Suleiman amekufa akarudi. Alichokifanya Yeroboamu kumiliki zile kabila 10, alianzisha madhabahu za nguvu za giza kwenye maeneo yale ya Samaria ili watu wasiende Yerusalemu kuabudu. Nilikwambia jana. Mfalme Abia ambaye ni kitukuu cha Suleiman alipoanza kuongoza alikasirishwa na Yeroboamu kuwa na mamlaka dhidi ya kabila zile 10, akaamua kupigana naye. Walipopigana sasa, ndo hapo tunaingia kwenye somo kuamini katika uweza wa Mungu. Jana nilikwambia mambo ya kujifunza kwenye ile habari ni kwamba tulishaangalia uwezo wa mfalme Abia kulinganisha na uwezo wa mfalme Yeroboamu ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo Abia yeye ambaye alikuwa na kabila 2 anaenda kupigana na mtu mwenye kabila 10. Alichokifanya Abia, alimlilia Bwana. Abia was operating from the presence of God. Alikuwa anatumika akitokea katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Umeenda kufanya hiyo kazi, umetokea kwenye uwepo wa nani? Umetokea wapi? Haleluya.
Huyu ndugu alienda kupigana lakini akiwa ametokea kwenye uwepo wa Mungu, sababu neno linatuambia kipindi ambacho Rehoboamu anaondoka, aliondoka Walawi wa kuhani, wale ambao ndio watu walikuwa wakuketisha uwepo wa Bwana, walienda kwenye kabila lile la Yuda. Kwa hiyo Jeroboamu alibaki hana uwepo wa Mungu. Alikuwa anategemea mizimu, alikuwa anategemea nguvu za giza, akachoma, akatengeneza mandama, mang'ombe ya masanamu. Alikuwa anategemea nguvu za giza. Jana nikakwambia mtu wa Mungu ya kwamba popote tunapooperate kuna nguvu mbili, kuna nguvu ya Mungu na nguvu ya adui shetani. Nikakwambia kama unamtegemea Mungu, mtegemee Mungu kwa 100% ili nguvu zako ziwe nyingi. Kwa sababu unapokuwa na Mungu anaachilia uweza ndani yako wa kuweza kukabiliana na every challenge ambayo iko mbele yako, kukabiliana na kila vita iliyoko mbele yako. Mbaya ni kwenda kupigana vita ilhali haujajazwa nguvu za Bwana, ilhali haupo na Bwana, ilhali nguvu zako ni chache. Neno linaniambia katika Mithali, nafikiria Zaburi, anasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Fanya ufanyavyo, fanya ufanyavyo, we will know your strength wakati unapopita katika mambo magumu. Wakati wa kupita kwenye kijani, wakati wa kupita kwenye mambo mazuri, hatuwezi kujua uwezo wako. Uwezo wako unathibitika uko kwenye kiwango gani pindi unapopita kwenye sintofahamu, pindi ndoa yako ilipopita kwenye mambo magumu. Ndipo hapo tulipojua capacity ya uvumilivu wako. Ndipo hapo tulipojua uwezo wako wa kuovercome solution. Watu wa Mungu, naomba tuelewane. Kwa wana wa Mungu wa hamnaga kuquit. Kama ni kitu cha kimungu ameweka ndani yako, you are not supposed to quit. You have to make sure that you persist until something happen. Wana wa Mungu, tuna tabia kuingia na kufanya kitu kidogo na kuacha. Tunaingia na kutoka. Tunaingia, hiki nimejaribu siwezi, hiki nimejaribu. Ndio maana mwanzo tuliomba kwa habari ya nafasi. Chochote unachokifanya ukiwa kwenye position, uwe na uhakika na neema ya kutembea na hicho kitu Mungu ataiachilia, na nguvu ya kutembea na hicho kitu Mungu ataiachilia. Kwa hiyo ukiwa unatembea katika uweza wa Bwana, haijalishi adui analeta vita vya aina gani, utaendelea kuwepo, utaendelea kustahimili, utaendelea kumwambia Bwana, hata katika hili naomba univushe, univushe, univushe. Tukiona unakimbia wakati wa taabu, unaquit kwenye nini? Wito, nguvu zako ni chache. Ndio maana neno linaniambia katika Zaburi ya 105 mstari ule wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu haitafutwi wakati wa vita, watu wa Mungu. Nguvu inatafutwa kukiwa na amani. Ndio maana kuna mahali Yesu anasema muonapo amani ndipo chukizo la uharibifu linaposimama. Watu wengi tukiwa tunapita kwenye amani watu ombi, tunaomba kidogo tu, tunambipu Mungu, tunaondoka. Mungu akiwa anataka kupokea ile simu yako anakuta ulishaondoka, kila kitu hakipo. Nguvu zinatengenezwa wakati mzuri, wakati ambako unacheka na mume wako, unacheka na mke wako. Ndicho kipindi cha kumwambia Bwana, ninaendelea kuomba uweza wako kwenye hii ndoa, ninaendelea kuomba nguvu zako ziendelee kututunza, vicheko viendelee. Oh, ninaendelea kufunga milango ya adui. Sasa wewe wakati ambako mnacheka, unasahau hata kuomba, unasahau hata kufunga, kama ulikuwa umejiwekea utaratibu wa kufunga kwa ajili ya ndoa yako au watoto wako. Wakati unapoona watoto wako wanafaulu darasani vizuri, wakati unapoona watoto wako wanapata ajira, wanaenda ni viwango kwa viwango, ndicho kipindi cha kumtafuta Bwana na kuomba maombi ya akiba ya kwamba Bwana, sitamani kuja kuzimia wakati wa taabu, ninaomba nguvu zako ziendelee kuatamia. Karabushaka. Kuna watu walilea watoto wakawalea wakaenda vizuri, wakasahau kama kuna challenge huwa zinakutaga watoto. Mtoto wangu ana akili Bwana, unaenda unamwambia Bwana asante, asante. Ulivyoona anaenda straight straight, ukasahau kumwombea. Wasema mimi watoto wangu hawana shida. Wamemaliza kazi, wamepata kazi, hawajapata. Umeanza kuomba. Au wamepata kazi, wamemaliza shule moja kwa moja kwa sababu ya position yako, kwa sababu ya nini? Wakapata, yani wameenda straight, watu wanasema straight kama barabara ya nini, kuna barabara ya lami ukipita unakuta hamna kona, hamna nini, imenyoka. Basi unasema ukiona hata watu wanalialia kanisani unasema watu wengine bwana, watu wana mambo yao ya ajabu ajabu, wanakuja kutupigia pigia makelele kanisani. Wewe Mtoto wako ameenda straight hivyo, ukasahau hata kuomba. Amefika stage ya kuoa, amepata mwanamke ambaye sio. Amefika stage ya kuolewa, amepata mwanaume ambaye sio. Kila siku analia, kila siku analia, hadi performance kazini imeshuka, hadi kila kitu anakupigia simu kila siku, akupigia simu na wewe kichomi kinakuja. Nataka nikwambie watu wa Mungu, lazima tuamini katika uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu unatafutwa daily. Kama ambavyo kila siku tunaomba na wewe unaomba, usiache kuomba. Tumekuletea kipindi Amka na Rehoboth. Every morning we have to pray. Mchana we have to pray. Usiku tunaomba. Usiache kuomba. Siku ya Jumamosi ambao hatuna kipindi, omba nyumbani kwako. Nenda jumuiya kaombe. Ukishaomba jumuiya, tafuta na wewe maombi yako ya ziada. Jumapili nenda kanisani. Huwezi jua adui ameweka mtego wapi. Haleluya. Umekaa kwenye ajira yako muda mrefu, ukasahau hata kuomba, ukasahau hata kutolea sadaka hiyo ajira yako. Uko tu unasema Mungu, mimi hapa ni tena kama wale wafanyakazi wa serikali ambao contract zenu zinategemea ukishamaliza probation unasubiri miaka 55. Ndio kabisa umerelax. My dear, shetani yuko kwenye malango. Shetani kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Tunapopigana vita hivi ni lazima uwe na uhakika kwamba hutakiwi kuweka silaha chini. Silaha zetu tutaziweka chini pale tunapoambiwa njoo mwanangu mtumwa mwema, kazi umeimaliza. Hapo ndipo utakapoweka silaha zako chini. Natamani Mungu anipe kibali cha kuomba mpaka siku ya mwisho nitakayokuwa ninatoa pumzi ya mwisho. Kwa sababu gani? Ninajua maombi hayapotei. Haleluya. Maombi yako yatakayapotee mpendwa. Utaomba kwa ajili ya shauri la Bwana kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwenye kizazi chako, kwenye nchi yako. Na kuambia unavyoomba, unavyoomba, oh, Mungu atasikia. Changamoto zinazotukabili tunapoenda kupigana, tuwe na uhakika kwamba adui naye hajalala. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema kitu kimoja hapa na leo nataka niendelee from there. Kwamba Yeroboamu alipoenda kupigana na mfalme Abia alitegemea nguvu za giza, ilhali Abia alitegemea nguvu za Mungu. Nikakwambia kwamba ukisoma ile Wafalme wa Kwanza 12:25-23 nafikiri tulisoma. Wakati Rehoboamu anaondoka, Walawi na makuhani walienda pamoja naye. Walipoenda pamoja naye waliendelea kuketisha uwepo wa Mungu katika maisha ya nani? Ya mfalme Rehoboam na katika Yuda. Ndio maana Rehoboam anapoondoka, Abia anapoinuka, ule uweza na nguvu za Mungu zimeshtamalaki katika Yuda. Kwa anapoenda kupigana Yeroboam, anaipigana sio Abia, anaipigana ni Bwana. Neno linaniambia kwamba kwenye Kutoka 14 wakati kina Musa wanavuka ule bahari ya Sham pale, wakati kabla bahari haijapiga igawanyike hiyo barabara, neno nasema kwamba walilia. Walipokuwa wanalia, Mungu akamwambia Musa, waambie wanyamaze, hao maadui wanawaona hawatawaona tena, nitawapigania nao watanyamaza kimya. Anamwambia Musa, una nini? Nina fimbo. Kilichopigana pale, maadui zako ni maadui wa Bwana. Unachohitaji ni uwepo tu wa Mungu kwenye maisha yako. Unachohitaji ni uwepo, kwa sababu uwepo wa Bwana ukiwepo ndani yako na nguvu za Bwana ziko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Unajua ninaposoma, hey, ngoja kuna siri moja hapo Roho Mtakatifu ananiambia nikusemeshe, kwa sababu kuna watu ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 12 mstari wa 23 na 25. 25 33, sorry, nataka nipunguze kidogo. Mstari wa nianzie 27 wa 26. Sema Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Oh, let me start there ili upate clear picture. Mwambie Rehoboamu 23, Wafalme wa Kwanza 12 25 mpaka 33. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraim, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penuel. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi.
Kwa kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenda kupanda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu, akafanya na watu wowote, watu wasio wana Walawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu katika Betheli akiwatolea dhabihu wale ng'ombe. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Taachia hapo. Sasa ukija ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 11:5 hadi 14, utaona kwamba katika ile milango kwa Rehoboam, kwa sababu Yeroboam, kwa sababu alikuwa ni muasi na amepigana na Rehoboam, ameshamnyang'anya Rehoboam makabila 10, akaamua kuanzisha mfumo wa mifalme za giza katika ile eneo ambalo alikuwa anamiliki. Walawi na makuhani wakakimbilia kule Yuda. Walipokimbilia kule Yuda, kilichotokea nini? Waliendeleza sala. Ukisoma hapa kwa Yeroboam anasema akawachagua makuhani ambao hawakuwa Walawi. Ukisoma Biblia katika Kumbukumbu la Torati na katika Walawi utaona Musa aliambiwa kwamba kabila la Lawi ndilo litakalokuwa linatoa makuhani na watu watakaoliketisha jina la Bwana katika lile taifa. Kwa hiyo Yeroboam alipoona kwamba hawa watu nimesha mnyang'anya Daudi, nyumba ya Daudi ufalme, akaona kwamba kwa sababu jana nilikwambia desturi yao ilikuwa ni kwenda kuabudu Yerusalemu, akaanzisha miungu kule na makuhani na Walawi akawaondoa kwenye position wao, wakahamia Yuda, wakaenda wote Yuda. Sasa nitoka kusema nini hapa? Katika maisha yako tambua hili. Uweza wa Mungu unadhihirika kwa njia nyingi. Njia mojawapo ni maombi. Njia nyingine ni sadaka. Mungu anajifunua kwenye sadaka. Njia nyingine, kuna watu wanaitwa makuhani au watumishi wa Mungu. Haleluya. Kuna kuhani au padri aliyewekwa mpakwa mafuta wa Bwana. Kwenye kitabu cha Walawi na kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama sikosei, anasema usimsahau Mlawi kwenye malango ya nyumba yako. Sikia mtu wa Mungu, Abia hakushinda kwa sababu alikuwa na nguvu sana. Abia alishinda kwa sababu ya uweza wa Mungu uliokuwa katika maeneo yake au uliokuwa ndani yake. Huo uweza wa Mungu aliupataje? Kwa sababu kulikuwa na makuhani wanaliketisha jina la Bwana kila siku. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, nafikiri mlango wa 6, mlango wa 8, anasema moto wa madhabahuni hautakiwi kukauka, kuzimika, sorry. Sasa waliokuwa wanatakiwa wawashe moto wa madhabahuni ni nani? Walawi, makuhani. Kina Haruni waliwekwa wakfu, wakaambia lazima kazi yenu nyie, wala hamtamiliki vitu, mtakula madhabahuni. Wanaambiwa nyie kazi yenu ni kuwasha moto, madhabahu iwe na nguvu saa yote. Haleluya. Sijui kama hii siri iliwahi kufunuliwa kwako. Ni lazima mtu wa Mungu unayenitazama, vita vya rohoni sio vita vya kawaida. Na hivi vita ndo vimeangusha maisha ya watu wengi. Mmenyang'anywa nafasi zenu maofisini, mmenyang'anywa kwenye ndoa, mmenyang'anywa kwenye biashara, watoto wameharibikiwa. Everything is going miserably. Kwa sababu gani? Una Mlawi kwenye malango ya nyumba yako, una kuhani, una mtumishi wa Mungu ambaye anakutamkia baraka. Kuna watu hapo wanasema, si tunaishi kwenye agano jipya Bwana. Ndio agano jipya. Ukienda kanisani kwenu si kuna mchungaji, mbona hilo agano jipya alijamzuia yeye kusema pokea baraka za Bwana, Bwana akubariki na akulinde uingiapo na utokapo? Mbona hicho kitu hakijatoka? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ili kushinda you need to have a servant of God pia. Omba sana, sali sana, fanya unachokifanya, lakini katika malango ya nyumba yako lazima uwe either ni mchungaji au ni padri, lazima kuwe na mtu ambaye anakutamkia baraka za Bwana, ambaye ni mpakwa mafuta. Nimeona ikitenda kazi kwenye maisha yangu. Kila kipindi Mungu aliponiambia, aliponisemesha, nenda kamtunze mchungaji wako, nenda kamtunze mke wake, nenda kafanye hiki. Kuna baraka zilikuwa zinaachiliwa ambazo sio kama zile baraka ambazo nikienda kanisani za kijumla jumla. Sio natamani ufunguliwe macho uone.
Haleluya. Kuna saa naweza nikawa napita tu kwenye njia panda, kwenye sintofahamu, sina amani, labda ni vitu haviendi, huduma haiendi, kuna vitu naona vinakwama. Nasikia Lydia, hebu nenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, naomba unitamkie baraka za Bwana. Watu wa Mungu, kushinda kwetu, kufanikiwa kwetu kunahitaji kujua siri za ufalme kuliko tunavyofikiri. Ngoja nikusomee Hesabu mlango ule wa 6 kuanzia mstari wa 22. Baraka ya kikuhani. What I'm saying here is about baraka ya kikuhani. Anasema, kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe waambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Sikia, Yeroboamu aliwafukuza Walawi, alifukuza makuhani. Rehoboamu akawapokea, akawasambaza kwenye kila viunga vya mji. Wakati Abia mwanaye mjukuu wake anakuja kutawala, neno linasema makuhani walilia wakamwomba Bwana. Jina la Bwana likaketishwa katika Israeli. Lilipoketishwa, alipokuwa anaenda kupigana, oh, kuna baraka ya Bwana ilikuwa nao. Kuna nguvu za Bwana zilikuwa zinatembea nao. Kanda rabu shakaria masikitaya. Ni mara ngapi umeondoka kabla ibada haijaisha kanisani kwenu? Nina haraka, ninawahi hapa na hapa. Saa nyingine hata hiyo haraka sio ya umuhimu kiasi hicho. Mchungaji au padri au kuhani anapotamka, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake, Bwana sio akuangazie nini, uwe na uhakika kile kitu ni real, kinatokea. Haleluya. Kinatokea. Lakini apart from those blessings ambazo zinatamkwa jumla jumla kanisani kwako, tafuta kuwa na mchungaji au mlawi au mtumishi wa Bwana kwenye malango yako. It works, it pays. I've seen with my eyes, I've tested it and I see the results. Hallelujah. Umepata kazi mpya, unaenda tu. Nenda kwa mchungaji wako, mwambie baba mchungaji, nimepata kazi mpya. Padri, nimepata kazi mpya, naomba uniweke wakfu, iweke wakfu hii kazi. Nataka nikwambie, vita itakapokuwa inainuka, kuna baraka ya Bwana ilishatajwa, ilishatamkwa. Baraka ndo inaokufanya usonge mbele. Haleluya. Baraka imebeba kitu cha kimungu ambacho sijui nikuelezeje. Au sasa Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake. Ni vitu ambavyo tunafikiri ni maneno ya kawaida, lakini ndani yake kuna nguvu ya kimungu ambayo hujawahi kuona, ambayo hiyo nguvu inakufanya kupenya hata kwenye matundu ambayo usingeweza kupenya kikawaida. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimetamkwa juu yako. Sasa kuna watu ambao ni specific, wamepakwa mafuta kufanya hivyo vitu. Kuna saa huwa anagombana na vijana, nawaambia kijana, hata uwe na upako wa aina gani, make sure that uko chini ya mchungaji. Make sure that uko chini ya mtumishi wako, yani mtumishi wa Mungu ambaye ni mpako wa mafuta. Lazima ulelewe wewe, lazima uchungwe. Wewe unataka tu amke, ndio ninahubiri, lakini mimi nina mchungaji wangu. Na sio mmoja, nina mchungaji kabisa ambaye ananilea, lakini pia nina wachungaji ambao Mungu ananiambia huyu amebeba kitu chako, huyu amebeba kitu chako. And once they speak something to me, many things happen. Kuna siku nilikuwa nimepita kwenye changamoto fulani hivi imenivuruga, sina amani, sijui na cha kufanya. Roho Mtakatifu ananiambia nenda kwa mchungaji wako, mwambie, nenda kwa mchungaji mwambie aombe kitu na akutamkie baraka za Bwana. Nataka nikwambie, nilipofika pale yule mchungaji alipotamka, alipoomba akaniambia okay, pokea baraka za Bwana. Nikapiga magoti pale nikapokea baraka za Bwana. Niliponyanyuka ni kama kuna mzigo ulikuwa umeondoka. Kile kitu ndio changamoto ilikuwa haijaisha mbele yangu, lakini ninaona mzigo umeondoka. After 2 days ile changamoto ikawa imepita. Kuna project nafanya, nikaenda ni katika tu kumwomba Mungu akaniambia okay, toa sadaka kwa mchungaji wako afu mwambie Bwana, mwambie muombe atamke specific baraka za kikuhani kwa ajili ya hiyo project. Ndio, the project has not yet finished, lakini aliponitamkia Kuna saa ilifika ikawa kama inakufa, lakini nataka nikwambie inakuja ina rise. Kwa sababu gani? Kuna baraka za kikuhani zilishaketishwa pale. Usiende kupigana mwenyewe kijuujuu. Hakikisha unafuata God principles, mtu wa Mungu. Kuna siri ambazo ukizijua, rabo shanda raba koria. Oh, kitu ambacho Mungu alikoweka ndani yako kitatokea kwa namna ya ajabu. Ushindi ni lazima ukijua namna ya kutap in, namna ya kujiconnect na uweza wa Bwana. Mungu anafanya kazi kupitia watu. Usiniambie mimi naomba mwenyewe inatosha. Kuna vingine utavipata mpaka uwe connected na mtu. Usiwe kama wale wana wa manabii wakati Elia anakaribia kufa. Though Elia hakufa, alinyakuliwa. Wakati Elia anakaribia kuondoka, Elisha akagundua huyu mtu anakaribia kuondoka. Aling'ang'ana na Elia. Wale wana wa manabii wanamwambia Elisha, unajua bwana wako anaondolewa leo? Akamwambia ndio nafahamu. Kila Elia alipokuwa anakwenda, Elisha aling'ang'ana naye. Elisha aling'ang'ana naye kwa namna ya ajabu. Ikafika mahali Elia akamwambia, unataka nini? Niombe neno lolote. Akamwambia, ninaomba upako wako maradufu, double anointing. Elia akamwambia, kama ukiniona wakati ninaondolewa utapokea. Na kweli Elisha hakulala, na hisi alikuwa ni akunywa kahawa kila saa. Hakulala, kila mahali Elia anapoenda naye yumo, naye anapoenda yumo, mpaka mwisho anapofika Elia ananyakuliwa, akamdondoshea vazi. Upako wa Elisha ulikuwa maradufu wa ule wa Elia. Oh, Elia alifunga mvua kwa miaka 3.5. Elisha alifunga miaka 7. Oh, Elia alifufua mtu, lakini Elisha mifupa yake tu alifufua watu, lakini hata mifupa yake ilifufua mtu. Kanda rabo shaka taya mando robo sika. Kutembea na uwezo wa Bwana. There are principles. Usiamke tu ukasema mimi nikishaomba nimemaliza. Oh, kuna watu unatakiwa connected nao. Abia alijiconnect na makuhani waliokuwa kwenye malango yake. Oh, alipoenda kupigana makuhani walisema kitu. Alipoenda kupigana uweza wa Mungu ulishuka. Riko shanda rabakoria mashanda rabo seketaya. Oh, rika sata mashanda rabakoria. Oh, raka sata rabosika. Ingawa tunayekwenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Oh, tukiteka nyara fikra, kila elimu isiyomtii Kristo tunaiangusha tupate kumtii Kristo. Watu wa Mungu, nasikia kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa unasema nasi kila itwapo leo. Tunasema asante kwa kuwa ni Mungu wa kipekee sana. Ni Mungu usiyeshindwa. Rama seke ribosaka. Tazama mama yule, tazama binti yule, tazama kijana yule, tazama kila mmoja ambaye amefuatilia kipindi hiki Bwana. Oh, kuna mahali amekwama, ninaomba ukajifunue kwake. Yamkini anatakiwa awe connected na watumishi wa Mungu. Ninaomba Bwana ukamfungulie milango. Oh, kile kibali ambacho kilipotea Bwana. Yamkini kuna mtu anatakiwa atamke tu kama Hana alivyomtamkia, kama Eli alivyomtamkia Hana ya kwamba enenda ukapewe sawasawa na haja ya moyo wako, na Hana akaenda akaconceive na akapata mimba akamzaa Samueli. Bwana, wengi tumenyimwa vitu vyetu kwa sababu hatujajua kanuni za ulimwengu wa roho zinavyo operate ili kupokea katika ulimwengu wa mwili. Ninaomba umfunulie mawazo, ufunue mawazo yake, ufumue macho yake, apate kuelewa kile ambacho umetufundisha asubuhi ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Riko shandaraba sekeriando. Bwana, yamkini kuna mtu anatakiwa akutane na mchungaji fulani au mchungaji wake au mtu fulani ambaye amebeba upako wa kumvusha. Bwana, ninaomba kila baria iliyowekwa mbele yake ninaibomoa, ukamkutanishe naye. Oh, yamkini ni kama Paulo ambaye alikuwa anatembea akapigwa upofu katika njia ya Dameski, alitakiwa Anania kwenda kumwekea mikono. Bwana, ninaomba ukafunue macho hiyo mama, macho hiyo dada. Oh, ukamkutanishe na yule mtu ambaye anatakiwa afanye kile anachotakiwa kukifanya kwa ajili ya Bwana ya uweza wako kudhihirika, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila upofu wa rohoni uondoke Bwana, tupate kuelewa siri zako, Tupate kutenda yatupasayo kutenda. Katika jina la Yesu tunatamka baraka katika siku ya leo. Omba baraka popote unakopita. Jibariki, jibariki, jibariki. Kataa laana, kataa laana. Kwenye kazi yako tamka baraka, nyumbani kwako tamka baraka, ofisini, kanisani, everywhere you are passing. Oh, rakashantaraba sekeriabo. Declare the blessing of God. Oh, riamashantarabakoria. We have been blessed by God. We are the blessed one. We are more than the conquerors in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Penzi msikilizaji na mtazamaji unayetusikiliza katika kipindi hiki cha Amka na Rehoboth, tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini niombe kwa ajili ya wewe ambaye unatoa sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako na ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kusikiliza kipindi hiki. Baba, fungua mioyo yao ukapate kuachilia ile neema ya kuachilia Bwana kwa ajili ya kazi yako. Bariki kila mmoja anayetoa sadaka yake na wale ambao wametoa kupitia madhabahu hii, Bwana usiwasahau. Ukawakumbuke, ukawategemeze, ukawape ushindi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtu wa Mungu. Tumefika mwisho. Nikuombe usubscribe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii au umekuwa unaingia lakini hujasubscribe. Naomba usubscribe lakini ubonyeze kile kitufe cha kengele pale ili kila tunapoweka vipindi uweze kupata notification. Leo tutakuwa na Women Bible Fellowship, tutaweka kipindi nafikiri jioni, utakiona kuanzia jioni au usiku hapo. Wanawake, sikiliza hicho kipindi. Lakini pia tutakuwa na vipindi vingine ambavyo tutatembea navyo katika siku ya leo, na nikukumbushe tu kwa habari ya mkesha siku ya Ijumaa, mkesha wa wanawake, mkesha wa maombi kwa ajili ya wanawake. Naomba uje tuombe, tumlingane Bwana kwa ajili ya kesho yetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa na dunia kwa ujumla. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Amen.